Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wabihi nastainu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Tukaendelea na kipindi chetu, vipi utaweza kusuhubiana na watu wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuleta katika ulimwengu aliwaumba watu matabaka tofauti tofauti, wema na waovu, na kwa ajili ya haya ni kwa ajili ya kutupa mtihani namna gani tutaweza kushika barabara ima ya wema ama ya uzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonyesha hili, kuharibikiwa kwa mtu na kutengekewa kwa mtu ni rafiki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, almar'u ala dini khalilihi, mtu yuko katika dini ya bui wake, yani maana bui ni rafiki wake. Falyanzur man yukhalil, ni achague ni rafiki gani ambaye atakuwa naye katika maisha. Zama ambazo tuloharibikiwa, ukamwona mtu ameshika panga akiwapora watu, ukimwona mtu ameshika panga humuua mwenzake bila kujali, ukimwona mtu ameharibika avuta bangi au alamugokaa atumia drugs afanya kadhaa, ni kwa sababu hakuifuata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani tuweze kuwa na mfumo mzuri. Ikiwa rafiki yako ambao uloishi naye ndiyo namna ya maisha yako yatakakuwa atakavyokuwa, ikiwa na dini basi na wewe umefaulu, na ikiwa ana dunia basi umehasirika. Kwa hivyo katika mfumo mzuri wa maisha, si kuwakusanya katika semina wala sikuwapeleka katika rehab ama kuwapeleka kwengine, la, ni lazima turakibishe pale alipo. Rafiki yako ni nani? Muulize mtoto wako ni fulani, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani uko vipi? Ni mtu mwema, khamsu salawati, yuko kadhaa. Basi ujue mtoto wako amepata rafiki mzuri. Wa ila ikiwa mtoto kama yule ni mwovu, basi falyanzur man yukhalilhu, hilo ni jambo, angalie ni nani utamchagua. Umemchagua ni mbaya, utaharibikiwa, na ikiwa ni mwema utafaulu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na marafiki wema na tuwe ni katika miongoni kupata taufiki kuchagua marafiki wema, ili tutoke katika wema tuingie katika wema, na kesho siku ya Kiyama tuweze kupokea mema na tuingie katika pepo iliyokuwa na neema. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.